BMG PamojaDaima.
Kwanza nipende kuishukuru serikali. Kilio chetu cha kuhusu muundo wa utumishi kimetekelezwa, ambacho mnakumbuka kwamba madereva sasa tulikuwa tunaajiriwa kwa masharti ya kada isiyokuwa ya taaluma, kwa maana operation service. Sasa tuliomba serikali sasa na sisi tuweke kwenye masharti ya kudumu, yani tuwe permanent and pensionable. Sasa serikali tunashukuru imekubali na imeweza kutoa waraka kutoka 2017 utekelezwe mpaka na kuendelea. Sasa katika utekelezaji, baadhi ya maafisa wetu utumishi walishindwa kutekeleza, aidha kwa kutokuwa na weledi, kwa sababu waraka ulikuwa unajieleza vizuri sana. Wakadai kwamba hawawezi kutekelezea watumishi wa darasa la saba madereva. Kwa hiyo tukaenda kuomba ufafanuzi ofisi ya Rais, tukakutana na katibu mkuu utumishi. Kwa hiyo tukawa tumemwandikia barua. Kwa hiyo nipende kuwatoa taarifa kwamba katibu mkuu ametekeleza, tarehe 9 umetoka waraka wa kuwasisitiza watekeleze, hata kama ni mtumishi wa darasa la saba ambaye amesoma kama chuo cha ufundi au VETA au ameenda kupata mafunzo kwenye chuo cha usafirishaji NIT, na yeye sasa atapaswa kubadilishiwa muundo kama watumishi wengine. Na tunashukuru sasa amewataka maafisa utumishi, na sisi tunaomba watekeleze kama alivyosema katibu mkuu kuanzia mwezi unaokuja, ambao kama hawajakamilisha waweze kutekeleza. Sasa pengine nikisoma taarifa ya chama sasa makao makuu kama ilivyo sasa, ngoja nisome sasa kwa sababu ameshasema kwamba kuna watu walioondolewa. Serikali iliondoa watumishi wa darasa la saba na wakiwemo madereva kuanzia 2004 Mei kurudi nyuma, na ambao serikali ambayo juzi mmesikia kauli kwamba walikuwa ni 2004 Mei kurudi nyuma. Kwa hiyo sasa sisi katushangaza, ambao sasa taarifa ambayo naenda kuisoma. Taarifa ya Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania kwenye vyombo vya habari kuhusu tamko la serikali kuhusu kurejeshwa kazini kwa watumishi wa darasa la saba. Kuhusu taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa George Mkuchika wakati akitoa taarifa ya serikali bungeni kuhusu watumishi wa darasa la saba. Chama cha Madereva kimepokea taarifa hiyo kwa mshtuko mkubwa. Chama na wanachama tulitegemea kuwa watumishi ambao ni madereva wa darasa la saba walioajiriwa baada ya Mei 2004 mpaka sasa ndio warejeshwe kazini, na ambao walisema ukweli wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti, ambao waliojaza taarifa sahihi kwenye mfumo wa vitambulisho vya taifa yani NIDA, nao warejeshwe kazini kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati akizungumza na watumishi wa bandari ya Dar es Salaam Septemba 26 mwaka 2016. Naomba nimnukuu, ambapo alisema kuwa uhakiki wa vyeti ni serikali kujiridhisha kuwa je, huyu mtumishi anayelipwa mshahara wa masters, je, ana masters? Kwa nini usiseme ukweli kwamba mimi nimemaliza darasa la saba? Basi kama ulifoji nafuu jisalimishe, useme ukweli kuwa nilidanganya, nilimaliza kidato cha 4 nikapata division 0, kwa hiyo naomba mnipeleke position ya saizi yangu. Pia akawauliza watumishi, na hilo mnachukia? Watumishi wakasema hapana. Mheshimiwa Rais aliendelea kusisitiza kuwa anaowatafuta ni watumishi wakubwa wenye vyeti lundo. Hivyo basi, kama chama kilitekeleza maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, hivyo kwa kushirikiana na viongozi wa chama, wa matawi, wilaya, wizara na mikoa, sisi kama chama taifa tulitoa maelekezo kwa wanachama wote madereva kuwa utakapofika wakati wa uhakiki watoe taarifa ya kweli. Napenda kusema kuwa 99% ya madereva walitoa taarifa ya kweli, isipokuwa 1% waliendelea kudanganya kwa kutoa taarifa ya uongo wakaondolewa kazini. Hata hivyo watumishi waliosema ukweli nao pia wameondolewa.
BMG PamojaDaima.
Hivyo watumishi anaozungumzia Mheshimiwa Waziri wengi wao wapo kazini, isipokuwa walioondolewa kimakosa ni kutokana na chuki binafsi ya baadhi ya maafisa utumishi.
Wasioitakia mema serikali ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, maana kila siku wanafanya njia mbalimbali ili serikali ionekane haifai na sisi madereva tunasema hawatafanikiwa. Nitatoa hapa kuna muundo ambao waliosema uliotoka tarehe 10 Aprili mwaka 2008 ambayo usingesababishia hata madereva kuwa na vyeti feki au watumishi wengine. Ni kwa sababu baadhi ya maafisa utumishi hawakuwa na nia nzuri, walificha nyaraka. Kwa watumishi 2004 Mei kurudi nyuma hawakutakiwa hata kufoji. Kwa waraka huu taomba ni unukuu waraka unasema kuhusiana na watumishi wa darasa la saba. Ili kuwatendea haki watumishi wa aina hii, sasa imeamriwa kuwa mtumishi asiye na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4 lakini baada ya kumaliza elimu ya msingi alipata mafunzo ya stadi za kazi yanayohitajika katika muundo wa utumishi wa kada yake na kupata cheti kinachotambulika katika kada yake, atambulike kwamba ana sifa ya cheti inayolingana na kile cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Watumishi wa aina hii waingizwe katika miundo iliyowishwa na pia kupandishwa vyeo iwapo sifa iliyomkwamisha tangu kutolewa kwa miundo mipya ni kutokuwa na cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Kwa hiyo mtaona sasa kwamba wale maafisa utumishi walijigeuza kuwa sasa ni sehemu ya kipato. Na Katibu Mkuu Utumishi amesisitiza vizuri sana katika barua yake, anasema hata hivyo inasisitiza kuwa kila mwajiri aendelee na jukumu la kuwapeleka mafunzoni watumishi wote ambao miundo yao ya awali imefutwa ili wajipatie sifa za kuwawezesha kumudu majukumu yaliyoainishwa katika miundo mipya. Aidha, ajira zote mpya hazina budi kufanyika kwa kuzingatia miundo ya utumishi inayotumika hivi sasa. Namba tatu, akaelekezwa kila mwajiri anapaswa kuwafahamisha watumishi wote walio chini yake kuhusu uamuzi huu. Baadhi ya maafisa utumishi walificha nyaraka hii wakasababisha vyeti feki watu ambao sasa wameondolewa kazini. Ni baadhi ya maafisa utumishi wasioitakia mema serikali kama nilivyosema.
BMG pamoja daima.
Sasa maombi ya chama kwa serikali. Tunaomba serikali warejeshe kazini madereva wote walioajiriwa baada ya 2004 Mei mpaka sasa, pamoja na kuwarejesha kazini madereva wote waliosema ukweli wakati wa uhakiki wa vyeti kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli wakati akiwahutubia watumishi wa bandari. Baadhi ya maafisa utumishi wametoa nyaraka zote ambao walisema ukweli madereva kwa kutumia mfumo wa NIDA. Kwa hiyo zile taarifa hazijawekwa kwenye mafaili ya madereva na watumishi wengine. Kwa hiyo taarifa wameziweka pembeni wakaacha mafaili. Kwa hiyo maafisa utumishi wanapotoka kule wizarani kuja kukagua lile ofisi, ile faili inaonekana liko plain, halina kitu. Kwa hiyo inaonekana huyu ana vyeti feki au hakuwasilisha vyeti. Na hiyo kazi ndio walikuwa wanaifanya toka miaka yote. Namba mbili, kwa kuwa muundo wa utumishi wa kada ya madereva unamtambua dereva wa serikali kama kibarua, yaani dereva wa serikali anaajiriwa kwa masharti ya kada isiyo ya taaluma, yaani operation service. Sasa basi, tunaiomba serikali kuharakisha utekelezaji wa muundo mpya wa madereva ambao utamtambua dereva kama kada ya taaluma ili madereva waweze kuthibitishwa kazini pamoja na kupata pensheni kama watumishi wa kada nyingine, kwani madereva walio wengi hawajathibitishwa kazini na wanapostaafu hawalipwi pensheni kutokana na muundo ulivyo sasa.
BMG pamoja daima.
Tatu, tunalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutetea wanyonge. Pia tunaliomba Bunge kuwa liishauri serikali kutunga sheria ya kuwatambua wananchi wa darasa la saba ambao wamejiendeleza kwa kusoma taaluma mbalimbali na wao wawe miongoni mwa wananchi watakaoweza kuajiriwa na serikali kwa kada ndogo ndogo kama vile madereva, wahudumu, walinzi na kadhalika. Maana Mheshimiwa Rais anajenga reli kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na maeneo mengine. Sasa basi reli inapopita sehemu kubwa ni vijijini. Sasa ingefaa wananchi wa darasa la saba reli inapopita waweze kupata hata ajira ya kufyeka majani pamoja na kufanya usafi kwenye mabewa. Hii italeta falsafa nzuri ya kuwasaidia wanyonge. Kwa hiyo tulikuwa tunamaanisha kwamba kama reli inapita kijijini, huwezi kuwatoa watu Mwanza ukawapeleka mbele ya Fela au Sumve waliomaliza form 4 wakafyeke kule, wakati kuna watu wa eneo lile wana uwezo wa kufanya kazi hizo. Ikumbuke kwamba madereva wa darasa la saba waliondolewa walikuwa na uzoefu mkubwa wa kazi pamoja na ujuzi. Madereva walioajiriwa hivi sasa wengi wao hawana uzoefu wa kutosha. Baadhi yao wamesababisha ajali nyingi.
Kwa mfano, mamlaka ya majengo hapa, nasikia Mwanza hapo TBA, waliajiriwa madereva wawili wageni, hawakuwa na uzoefu, wakaondoka wanafuatana na maafisa wao, kufika wanakata kona ya kwenda Bunda kwenda Kibara, gari zote zikaanguka kwa kukimbizana. Haya, hapa mpaka sasa taarifa ya juzi hapa kuna gari kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, gari ya Lasi Prado ya thamani ya zaidi ya milioni 200 imeangushwa kutokana na kutokuwa na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo sasa tunaiomba serikali sasa iwarejeshe wale kazini, kwa sababu na muundo sasa haukuwa rafiki kwa madereva ambao umepitishwa sasa.
BMG pamoja daima.
Hata hivyo, kabla ya kutunga sheria ya ajira mwaka 2004 Mei ambayo inahitaji mtumishi wa umma kuwa na elimu ya kidato cha 4, ilipaswa kubadilisha miundo ya utumishi kwanza ya kada ya madereva, walinzi, wahudumu ili na wao wawe kwenye ajira ya masharti ya kudumu, yani permanent and pensionable, ndipo sheria hiyo itumike. Kwa hiyo waraka uliopitishwa sasa ulipitishwa tarehe 17 Novemba 2017, lakini huu waraka uanze kutekelezwa, utekelezaji wa kisahihisho hiki umeanza tarehe 1 Julai 2017. Kwa hiyo sasa mtaona sasa, ndugu waandishi wa habari, kwamba waraka umeanza mwaka jana. Kwa hiyo 2004 hiyo wanayosema serikali Mei hawakuwa wamebadilisha muundo. Kwa hiyo walipaswa kubadilisha muundo wa madereva, watambue kwanza wao nao ni permanent and pensionable, ndivyo wabadilishe ile sheria. Kwa hiyo ina maana sasa ukiwa na cheti cha form 4, ukiwa na cheti cha VETA haitakusaidia kwa sababu muundo wako ulikuwa unahesabika ni kibarua ndani ya serikali. Kwa hiyo hakiwezi kukupandisha cheo wala kubadilisha muundo, utabaki vile vile. Na kwa kumalizia kwamba kuna mfano tu, dereva alikuwa anamuendesha makamu wa rais amestaafu kapata milioni 2,600,000 mwaka wa majuzi. Na dereva ofisi ya mkuu wa mkoa hapa wa Mwanza naye alistaafu kapata 600,000. Ni kutokana na muundo sasa unamtambua kwamba yeye ni kibarua ndani ya serikali.
BMG pamoja daima.